Na mtazamaji wa Wasafi Media, hii ni ripoti ya Wasafi Digital. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya kuhusiana na taarifa ya mpendwa wetu Mandojo ambayo bila shaka kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa umekutana nayo kwamba kwa sasa tuko naye tena duniani, amelala usingizi wa mauti, na hapa ndipo kwenye msiba wa ndugu yetu Mandojo. Hapa ni kwa kaka yake eneo la Ndachi jijini Dodoma. Kama unavyoona watu wengi wanaendelea kukusanyika hapa kwa ajili ya kushiriki mazishi ya ndugu yetu Mandojo. Na hapa tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na kaka yake anaitwa jina la Yohana Chacha. Yeye ametueleza kuhusiana na namna ambavyo alivyopata taarifa ya kifo cha Mandojo, na je, kuna ukweli wote kwamba Mandojo alipigwa na askari wa kanisani kama ilivyoelezwa kwenye mitandao ya kijamii? Hapa Chacha anatueleza kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hilo. Yaani ilikuwaje pale tulikuwa nafahamu yuko Dar es Salaam kule?
Kwanza Mandojo makazi yake sio Dodoma, ila mkewe anaishi Dodoma. Sawa? Kwa alikuja hapa ana siku kama 5, alikuja kusalimia familia yake. Walitoka Babati kufanya show, akapitia hapa kusalimia familia yake. Sahihi, lakini sio mkazi wa Dodoma, anaishi Dar es Salaam, anafanya biashara Dar es Salaam na anafanya muziki Dar es Salaam.
Sawa, na siku ya tukio wewe ulikuwa wapi, na pengine ulipozipata taarifa ulisikia sikia kama sisi tulivyosikia?
Hapana, tofauti na nyinyi mlivyosikia.
Yes.
Mimi nilipigiwa simu na mke wake kwamba ndugu yako toka alivyoondoka jana hajarudi nyumbani. Nikapigia simu baadhi ya rafiki zake, akiwemo jamaa mmoja anaitwa Amani Mwanamtwa, ni ofisa wa magereza na rafiki yake amesoma sekondari form 1 mpaka form 4 na walikuwa ni mwenye mwanamuziki. Kwa hiyo nikampigia akasema yeye hajamuona hapa kwake. Kwa hiyo nikamwambia mke wake tugawane. Wewe anzia Nzuguni unakoishi, akaenda pa kituo cha polisi Nzuguni, mle kwenye maonyesho 88 mle. Akampa kituo kimehamia 88. Mimi nikatoka hapa mpaka Central Police. Nilipofika Central Police nilijitambulisha, polisi wakanipa ushirikiano, nikamkuta kweli ndugu yangu yuko kituoni na akanyanyuka nikaongea naye. Wakati polisi walishampeleka hospitali na kama ameshapata matibabu, lakini akaomba bado anajisikia vibaya tumpeleke hospitali. Basi nawashukuru jeshi la polisi walinipa ushirikiano, nikamrudisha hospitali mara ya pili. Na alishaanza matibabu mara ya kwanza na akarudishwa kituo cha polisi.
Kwa hiyo alipopata matatizo akapelekwa hospitali, akawa vizuri, akampeleka polisi.
Sasa sijui yani hapo. Maana mimi nimemkuta.
Polisi.
Kwa nilifika tu pale kujitambulisha kama ni ndugu yangu na nikaomba kumpeleka hospitali mara ya pili.
Okay.
Kwa kama kuna swala kwamba alifikaje kituo cha polisi, nani alimleta, ni mamlaka ya jeshi la polisi kutoa taarifa hiyo. Lakini sisi kama familia tunalizungumzia lile liliko ndani ya uwezo wetu.
Sawa sawa. Na wakati ulipomchukua kwenda kumpeleka kumfanyia matibabu mara ya pili, alikuwa amejeruhiwa ama ni nini hasa ulienda kumfanyia matibabu kwa mara ya pili?
Mimi sio daktari. Mimi sio daktari. La kwanza ilikuwa ni kumchukua kumpeleka hospitali.
Na alikuwa akilalamika kwamba anajisikia nini?
Wakati nampeleka hospitali hakupata hata nafasi ya kuongea, alikuwa katika hali ambayo kasha tumeshafika ndugu zake na alishaniomba nimpeleke hospitali. Basi jeshi la polisi kaniambia bwana, tafuta nini ya kumpeleka hospitali, na polisi wakawa tayari kunipa gari, lakini bahati nzuri mke wake akawa amefika na gari yake. Kwa tukamchukua kwenye gari ya mke wake tukampeleka hospitali. Na tulipofika hospitali walimpokea na akaanza matibabu ya awali pale OPD pembeni pale. Kwa baada ya nusu saa tukapata taarifa kama familia, tukajulishwa na madaktari kwamba ndugu yenu bahati mbaya amefariki.
Mandojo ameacha watoto wangapi?
Swala ameacha watoto wangapi siwezi kulizungumzia. Ninachokifahamu Mandojo ameacha mke mmoja anaitwa Miriam, ila idadi ya watoto walioacha mimi sio msemaji wa familia. Tutakaa baadaye jioni na familia pamoja na mkewe. Labda kuna mtoto ambaye mke wake anamfahamu, sisi hatumfahamu kama familia, basi tutaliweka wazi na tutaliweka kwenye wasifu wa marehemu.
Kwa huyu mke wake ambaye
Ameacha mtoto mmoja kwa huyu mke wake wa ndoa ambaye tunamfahamu.
sawa
Lakini nje hapo kama alikuwa na watoto wengine, mimi sio msemaji wa familia.
sawa sawa
Na tutamhoji mke wake, mume wako amekuachia watoto wangapi, atatuambia yeye mkewe. Sawa bwana, na sisi kama familia, ndugu bado wako safarini, tutalikaa. Kwa kama atakuwa na mtoto wake ambaye sisi tunamfahamu, hatutaacha kumweka kwenye wasifu wa marehemu.
sawa sawa. Mashabiki wake wa Bongo Flava sasa hivi pengine watakuwa wakitazama hii, wanatamani kufahamu kwamba ratiba ya mazishi ikoje na lini atazikwa na atazikiwa wapi, pengine uwaambie hapa.
Kwanza nataka niwatoe off. Kuna mtu amejitokeza kwenye mitandao anajiita Msafiri.
Yule si msemaji wa familia wala si rafiki yake na Mandojo, kwa sababu Domokaya ameingia kwangu hapa saa 9 usiku pamoja na DJ Hunter walitoka Dar es Salaam. Nimewapokea mimi hapa saa 9 usiku, niliwauliza huyu mtu anayetoa taarifa za Mandojo mnamfahamu? Wakasema huyu mtu hawamfahamu. Kwanza nataka nikanushe taarifa zilizotoa jana, sio za kweli. Taarifa sahihi za kifamilia ndio hizi, na taarifa za kipolisi mtapewa na Regional Police Commander. Swala la ratiba ya mazishi, kakangu mkubwa yuko safarini, anaitwa Christian, alitokea jana Mtwara. Akifika leo jioni tutakaa kama familia sasa ambayo iko huku, ila familia nyingine, msiba mwingine huko Manyoni, ambao wazazi wake walikuwa ni watumishi wa serikali kabla ya kustaafu na baadaye wakalifariki wazazi wake wote. Kwa wazazi wake walijenga, lakini original yetu sisi tunatoka mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Gamasara ndio kwetu. Lakini wazazi walikuwa ni watumishi wa serikali, ambaye ni baba yake mzazi ambaye ni babangu mkubwa na mama yake ambaye ni mamangu mkubwa. Walistaafu wakajenga Manyoni, lakini baadaye walifariki na watu wazikia Manyoni. Kwa tunaomba kwamba mazishi yanaweza akafanyikia Manyoni. Nafasi hiyo ni kubwa sana. Lakini kuna baba zetu wadogo, kuna shanga zetu wanatokea Tarime, watakuwepo pale Manyoni. Ila anachowaomba waandishi wa habari, tutaendelea kutoa taarifa. Ila leo jioni tutatoa taarifa. Kama bla zangu atafika mapema kaka yetu mkubwa Christian, sisi kama familia tungependa sana bila kuwachosha watu, kesho tungeanza safari kupeleka wapi? Manyoni. Labda litokee jambo lingine. Lakini sisi kama familia, kama atawahi kufika kakaangu tukaweka sawa mambo, kesho kwa kucha salama, hatuna sababu kuendelea kukaa hapa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo pengine swali la mwisho tu ili tuwatoe hofu wa Tanzania, kile kilichozungumzwa na yule bwana siku ya jana kwamba ndugu yetu Mandojo alipigwa na walinzi katika eneo la kanisani sio kweli.
Mimi kwanza nataka niwashauri jeshi la polisi, huyu mtu anaweza akamuoja akawapa njia mwafaka. Sisi kama familia mpaka sasa hivi hatujui ndugu yetu amefikaje kituo cha polisi, ndugu yetu amefikaje hospitali mara ya kwanza. Sisi kama familia hatujui. Sisi tulienda kituo cha polisi kutafuta ndugu yetu ambaye mke wake alitoa taarifa kwa ndugu zake, na ndugu yake wa karibu ambaye niko Dodoma ni mimi. Kwa hiyo nilichukua jukumu la kumtafuta ndugu yangu. Baadaye nilivyompata nikajulisha familia kwamba tumeshampata, yuko hospitali anapata matibabu.